La mabadiliko ya sera za kigeni za Tanzania, lakini si mabadiliko tu, lakini kutushirikisha sisi kwa makundi yetu mbalimbali. Wizara ya Mambo ya Nje ingeweza tu kukaa ikaweza kufanya mabadiliko ya sera za kigeni bila ya kuwashirikisha wadau wengine, lakini viongozi wetu hawa kwa hekima, busara na maono yao wameona ni vyema, kwa sababu sera za kigeni za nchi hii pia zinahusu maisha ya watu ya kila siku. Ni vyema wananchi wa Tanzania wakawa sehemu ya mabadiliko hayo katika sera za kigeni za nchi yetu. Kwa hiyo akatoa maelekezo kwa Wizara ya Mambo ya Nje kuweza kuandaa makongamano katika maeneo mbalimbali ili tukaweza kutoa maoni yetu, ili sera hii ikitoka iwe ni ya Watanzania na si ya Wizara ya Mambo ya Nje. Sisi tunawashukuru sana viongozi wetu na tuwaahidi kwa pamoja fursa hii tutaitumia vizuri. Twendeni wananchi wa kisiwa cha Pemba, kwa kila mtu alipo, kwa kundi ambalo anawakilisha, tukatoe maoni yetu katika jambo hili. Ni jambo muhimu kwa sababu hakuna nchi yoyote duniani inayopiga hatua katika mambo yake ya ndani na ya nje bila ya kuwa na nyenzo muhimu ambayo ni foreign policy, ambayo inaakisi mipango na mikakati yake ya ndani na nje, lakini pia nguzo muhimu ya kujenga mahusiano baina yetu na wenzetu nje ya kisiwa, nje ya nchi yetu. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana, na hasa dunia sasa iko katika mabadiliko makubwa ya siasa na uchumi. Kwa hiyo na sisi kama nchi tunashukuru viongozi wetu kwa hekima na busara, wakaona ipo haja yako mambo tuweze iwe ni sehemu ya sera zetu ya kigeni na wananchi tushiriki katika kutoa maoni haya. Kwa sisi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu ambaye ni mgeni rasmi, pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri, mutufikishie salamu zetu kwa viongozi wetu hawa wawili, kuwa tumefarajika, tumefurahi kutufanya sehemu ya mabadiliko ya sera za kigeni za nchi hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mikoa miwili, lakini pia niseme kwa niaba ya mwenzangu Mheshimiwa Salama Mbarouk, Katibu Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, ambaye amepata udhuru, ana mambo anashughulikia. Kwa hiyo salamu hizi ni pamoja mimi na yeye kwa niaba ya mikoa yetu miwili.